Tengeneza vitu kwa malengo. Wewe Mungu alikutengeneza kwa ajili ya nini? Wewe Mungu alikuumba kwa ajili ya nini? Kila kitu unachokiona duniani ni wazo. Ni wazo la mtu. Na kila wazo unaloliona liko kwa ajili ya kutatua tatizo. Yaani watengeneza viatu, wanatengeneza viatu kuja kutatua tatizo gani? Kwa hiyo hata wakati wanatengeneza mic, wanatengeneza speaker, wanatengeneza booster, ni kwamba walitengeneza kuja kutatua tatizo, kwa sababu bila mic, bila speaker, sauti isingefika mbali. Kwa hiyo wewe uliletwa duniani kuja kutatua matatizo gani? Mwalimu wa kwanza wa mwalimu alikuwa ni nani? Alikuwa Mungu. Yaani aliyefundisha A, E, I, O, U wa kwanza alikuwa ni nani? Manake Mungu aliweka maono ya ualimu ndani ya mtu. Aliweka kusudi la kutatua ujinga. Mwalimu wa kwanza wa kufundisha watu wajenge nyumba alikuwa ni nani? Manake Mungu aliweka kusudi, aliweka ufahamu kwa mtu ili ajenge, ili atatue watu wasio yanalala kwenye miti. Kwa maana hiyo ni kwamba wewe kuzaliwa kwenye familia masikini, Mungu anaweka mzigo ndani yako kuja kuondoa maskini. Kuzaliwa kwenye familia yenye maagano, Mungu anaweka mzigo ndani yako kuja kuondoa maagano ya magonjwa, maagano ya mauti, maagano masikini. Na ndio maana hatutaki kuona watu wanalia, tunataka kuona watu wanaokabili vita, wanaokabili vita ya umasikini, wanaokabili vita ya magonjwa, wanaokabili vita ambayo wengine wameshindwa. Wao wanasimama, wanasema kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, kwa msaada wa Bwana njia itafunguka, kwa msaada wa Bwana tutaona tukiinuka, kwa msaada wa Bwana hali itabadilika, kwa msaada wa Bwana maisha yatabadilika. Wataanza kumwona Bwana akibadilisha historia. Umeletwa kuja kubadilisha historia, historia ya ukoo wako, historia ya kanisa, historia ya Songea, historia ya taifa. Tunamtaka mtu mmoja atakayesimama kubadilisha historia. Sema mimi nimbadilishe historia.